Msichana, ukijikuta kwenye mahusiano na huyu kaka ambaye yeye anaweza kujibu meseji zako zote, yaani meseji zote ambazo utamtumia yuko tayari kuzijibu kwa wakati, lakini sio meseji ya kumwambia baby, nina shida na some amount. Yaani akiona meseji yoyote ambayo umemuomba akusoti na pesa fulani hazijibu, yani anajifanya kama hajaziona, anaziignore na anaendelea kujibu meseji zingine. Au kisha mtumia tu message ya like you need some amount, anakaa kimya kabisa, yani akutafuti tena, amwendelee tena kuongea mpaka wewe tena uje umtafute jioni au kesho yake. Ni kwa sababu tu umemwambia baby please, naomba unisort kiasi fulani cha pesa. Huyu mwanaume ni mwanaume ambaye hayuko tayari wewe uspendi pesa yake, so run for your life. Yani mwanaume ambaye mnaweza mkachati lisaa lizima au masaa 2 mkaenda vizuri kabisa na conversation, ukiingiza tu message ya baby naomba unisort na 20,000, baby naomba unisort na 50,000, baby naomba unisort na 200,000, kulingana na unavyomuona mwanaume wako, ana disappear, anapotea kabisa, mpaka unajiuliza kwani shida ni nini? Ina maana mtandao umeanza kusumbua tu baada ya kumuomba 20,000? Mtandao umeanza kusumbua tu baada ya kumwambia nina shida na 200,000? Eh? Kweli unaona kabisa this is not true. Baby, run for your life. Huyu mwanaume hayuko tayari kabisa wewe uspendi pesa yake, na kuna mwanamke wake ambaye amemweka special kabisa kwa ajili ya kuspendi pesa yako. So usipoteze muda na mtu kama huyu. Mtu kama huyu yuko kwa ajili ya kunyonya energy yako tu. Yuko kwa ajili ya kunyonya energy yako tu na sio kwa ajili ya kuyafanya maisha yako kuwa marahisi. Yaani kuna wanaume wanaingia kwenye maisha ya watoto wa kike kwa ajili ya kunyonya energy zao tu, kwa ajili ya kuwatumia tu na sio wao kusaidia kwenye kuboresha maisha yao. Kwa hiyo ukimgundua mwanaume wa namna hii kama msichana, run for your life.